Ni mpinzani wetu Kaizer Chiefs kuingia nchini. Ameingia nchini jana usiku na tumempokea, na leo mmeona kwenye press conference watakuja hapa baadaye kwa maana ya wao kocha mkuu na senior player kwenye kikosi chao kuja kuzungumza na waandishi wa habari, lakini saa 1 kamili usiku leo watakuja kutrain hapa kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya shughuli ya kesho. Kesho sisi ni sikukuu na mashabiki wa Young Africans wanajua nini cha kutegemea kwenye siku ya kesho. Imeshapita mechi hapa na Zanaco, imeshapita mechi hapa na Vipers, na watu huoni kama wanajali kuhusu sana result. Watu wanataka kuja kuenjoy, na ndio maswali ambayo tunaulizwa viongozi na mashabiki. Kuna burudani gani tunakwenda kupata? Nimeona players ambao tumeleta, quality players kweli kweli. Nimemuona leo waziri wa raha akija kwa mara ya kwanza kwenye press conference. Nimemsikia ndugu yangu Juma Ayo, sijui yuko wapi hapa leo, amekutana na mchezaji ambaye ana akili nyingi pengine kuliko yeye. Kila swali akileta Skudu anatuliza, analijibu vizuri. Hiyo ndio waziri wa raha. Tumempa majukumu makubwa mchezaji ambaye tunajua ana experience kubwa na anaweza akadeliver 100% kile ambacho mashabiki wanakitegemea kutoka kwake. Lakini pia mmesikia habari za Maxi Mbappe wa Kongo. Hamjapata bahati ya kumuona, lakini wahakikishie hilo ni balaa zito kweli kweli. Tunaye fullback wa kulia yao kutoka Ivory Coast, one of the best fullback ambaye yuko sasa hivi barani Afrika. Mnaona ile flanks ya kule, ile flanks ya kule tumeiteua maalum kwa ajili ya kukimbiza watu. Akikaa yao tumesema nyuma anakuwa kama Kyle Walker, akikata mstari wa katikati anakuwa Dani Alves. Sasa yule mstari ule ndio kuna yao alafu kuna Mbappe. Kwa hiyo kule tunawatumia Kaizer Chiefs kesho kama mfano waone booster ambao tunazifungia upande wa kule wa kulia. Upande huu ambao tumesimama sasa hivi huu, hii ni zone ya matechnician. Hii ni technician zone. Nyuma tukamweka Hois Lomalisa Mutambala, akawepo Nickson Kibabage mmoja katika hao. Alafu mbele hapa akawepo Scooby Dooby Doo, Skudu Master, waziri wa raha. Sasa upande huu ndio upande wenye tahadhari sana kwa wapinzani. Na nimetoa angalizo juzi kwa mabeki wote wa timu pinzani wanaocheza upande wa kulia. Kama mkeo anatumia simu yenye uwezo wa kuona Instagram, kifika mechi na Yanga jivunje, umwa, ukwepe aibu, kwa sababu upande huu watalala sana watu huku, wataumia sana, watu sana watagaragazwa huku, patakuwa hapatoshi huku upande huu wa kushoto. Katikati pale tunaye Nungu Nungu Master Jonas Gerard Mkude, tunaye pale Pacome mchezaji Mkude. Sasa kuna mtu anaitwa Pacome, MVP wa Ivory Coast. Mapenzi yake yeye na mpira tu. Okota maiki. Nikasema baadaye sikusikia, leo niweke hapa. Sasa huyu Pacome huyu kitu pekee anachokipenda duniani ni mpira. Tumemleta pale katikati ya uwanja. Yuko pale Stephane Aziz Ki, yuko Mudathir, yuko Shua Boy, yuko Khalid Aucho. Kwa sisi misingi ya wiki ya wananchi ni siku ya kupari, ni siku ya sikukuu, ni siku ya mashabiki wa Young Africans kukutana kuja kuuzindua msimu mpya wa mashindano. Na tumemaliza msimu wa 22-23, tunakwenda kuuzindua msimu wa 23-24. Sasa kesho tunauzindua kwa kishindo, kwa sababu tunauzindua tukiwa sisi ni machampioni wa mataji yote ya ndani ambayo tumeshiriki, lakini tunauzindua msimu mpya ambao msimu uliopita tumetoka kutoa mataji matatu ya ligi, lakini pia tuna medali ya CAF Confederation. Kwa hiyo kesho mashabiki wa Young Africans wanakuja kwenye tamasha kubwa wakiwa na burudani kubwa, wakijua kabisa timu yao imefanya vizuri. Mechi kubwa dhidi ya Kaizer Chiefs itapigwa hapa. Sasa huo ni upande wa football. Upande wa entertainment, jukwaa ambalo mnaliona sasa hivi likiendelea kuandaliwa hapo ni jukwaa ambalo watapanda wasanii wakubwa kesho. Tumeangalia kwenye kila aina ya muziki, tumepick wale bora. Na sisi tunafahamu wasanii bora wote nchi hii ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tumepick wale bora kwenye kila aina ya muziki. Ukizungumza Singeli, tumepick pale kwa Sholo Mwamba, tumepick kwa Dulla Makabila, Kidocho MC yupo, Saje yupo. Tumepick watu ambao kwenye aina hiyo muziki watu watakaokuja kesho Benjamin Mkapa watapata burudani yake. Ukienda kwenye dance yuko pale Mfalme wa Rumba Christian Bella anatoa burudani. Ukija kwenye Bongo Flava sasa, nyimbo ambazo zina trend sasa hivi, Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz wapo hapa. Ukija nyimbo ya Mario inaitwa Sumu, wewe unafuatilia muziki sana Latifa, Sumu wapo kesho hapa. Tunaye pia mtaalam Chino Wanaman, yuko pia na mtaalam Fid Q, jina lake ni Fid Q, Ngosha Wanaman. La kule huku ni Fid Q, kule sasa ni Ngosha Wanaman. Kesho kwa mara ya kwanza watamuona Fid Q. Huwa anavaa socks, lakini socks za rangi rangi itavaa kesho.
Amapiano unajua huwezi kucheza kama unavaa socks za shule, socks nyeupe. Unavaa socks za rangi rangi kidogo. Sasa kesho Fid Q watapanda hapa. Watakuja kutoa burudani. Kwa hiyo tumechukua wasanii ambao tunajua watakaokuja hapa wataenjoy.